Mara kwa mara viongozi wa mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza wameonekana kupigia upato serikali ya umoja. Leo hii Rais William Ruto akisema kuwa yuko tayari kushirikiana na viongozi wote nchini wakiwemo wa kidini na kisiasa kwa ajili ya kuhamasisha umoja na ushirikiano kuijenga taifa la Kenya.
We will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. Neno la Mungu kwa Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaounganisha watu, tushirikiane. Na ndio sababu hiyo tunashikamana, tunafanya kazi kwa pamoja, na nimeambia viongozi wote, nilikuwa kaunti yetu ya Nairobi kama vile ilivyosema wiki iliyopita, kuwahamasisha wananchi wa capital yetu ya Nairobi. And I will lead from the front in building this nation because that is the assignment I have from God.
Rais Ruto akisema kuwa serikali ya Kenya ina nafasi kwa kila mmoja na hakuna haja ya mmoja kupoteza ili yule mwingine apate. Hapa akidokezea kuwa hakuna nafasi ya ukabila nchini.
Sio lazima mmoja akose ni mwingine apate. Sote tunaweza kupata. It is not that one must lose for one to gain. We can all be winners. And it is the will of God for all of us to work together as one nation, as one people with a common destiny. And it is my hope and prayer that all of us, leaders in all fields, can join hands and work together. Tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na pia tuondoe ubaguzi. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya.
Aidha, ameendelea kushikilia msimamo wake kuwa atajihusisha katika ujenzi wa kanisa ili neno la Mwenyezi Mungu liweze na kusonga mbele, akisema wanaopinga watahaibika pakubwa.
Katika harakati hiyo ya kujenga taifa, tutapia jenga makanisa na neno la Mungu litasonga mbele. Naona mnapata wasiwasi kama tujenge tusijenge. Let me tell you, tutamuaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu.
There is a reason why everybody gives in church and gives to God. And Bishop, you have said well, it is not up to us, whether we are leaders in the political arena or church leaders, to be judges. We should leave the work of judgment to the Almighty God.
Rais amezungumza haya katika ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC eneo la Jericho, County ya Nairobi. Fredrick Wambua, Undugu TV.